إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, ugonjwa wa corona umeingia rasmi katika nchi yetu ya Tanzania. Ni ugonjwa unaoenea kwa kasi kubwa kupitia njia mbili kuu ambazo ni njia ya hewa na njia ya kugusana. Na hadi sasa hakuna dawa au tiba ya maradhi hayo. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na hatari hiyo tusipuuze hata kidogo ugonjwa huu wa corona. Lakini vile vile tusiupe umuhimu mkubwa kuliko unavyostahiki. Tusiupuuze, lakini tusiukuze kuliko unavyostahiki. Katika kupambana na maradhi haya, katika khutba ya Ijumaa iliyopita tuliona jinsi gani ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wamekabiliwa na maradhi mfano wa haya walivyofanya. Hatutorudia yale tuliyozungumza katika khutba iliyopita, lakini tutazungumzia hatua kubwa muhimu ambazo sisi kama Waislamu tunatakiwa tujipambe nazo katika kukabiliana na maradhi haya ya corona. Hatua ya mwanzo, ndugu zangu Waislamu, ni kutambua kwamba huu ni mtihani tulioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka katika mtihani huu sisi tujikurubishe kwake zaidi, tunyenyekee kwake zaidi, tumuombe yeye peke yake. Huu ni mtihani. Na katika kipindi cha karne moja hakuna tukio kubwa ambalo limetikisa ulimwengu kama hili ambalo limetokea hivi sasa. Inawezekana ikawa ni kheri kwetu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka turudie kwake, tumuombe maghfira, tunyenyekee kwake, tutambue kwamba sisi ni madhaifu na hatuna uwezo, na bila yeye sisi si lolote si chochote. Kwa hiyo huu ni mtihani, ndugu zangu Waislamu, tutambue hivyo kwanza na tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tunyenyekee kwake. Ndugu zangu Waislamu, ajabu kabisa kwamba wengi miongoni mwetu tumeupa ugonjwa huu ukubwa kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunauogopa ugonjwa kuliko tunavyomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kusikitisha ndugu zangu. Anayestahili kuogopewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameleta ugonjwa huu ili sisi turejee kwake kwa kumlilia na kumwomba. Kwa hiyo anayetakiwa kuogopwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala sio ugonjwa wa corona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, alaisa Allahu bikafin abda, hivi Mwenyezi Mungu hamtoshelezi mja wake? Haikuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosheleza mja wake? Wayukhawifunaka billadhina min dunihi, na watakuogopesha kwa wale wasiokuwa Mwenyezi Mungu, watakutia hofu kwa wale wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Waman yudlilillahu fama lahu min had, yule ambaye Mwenyezi Mungu atampotosha na akaogopa zaidi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa amepotea na hakuna wa kumuongoa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwe wapotofu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko tunavyoogopa vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameviumba. Ndugu zangu, katika aya tuliyosoma mwanzo, Allah anataka sisi Waislamu tujikurubishe kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad arsalna ila umamin min qablik, Tuliwatumia mataifa kabla yako ewe Muhammad, fa akhadhnahum bilba'sai wadharrai, tukawachukua kwa umaskini na maradhi makubwa makubwa, la'allahum yatadarraun, ili wapate kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mataifa yaliyopita yalipelekewa njaa, yalipelekewa shida, yalipelekewa maradhi, si kwa ajili Mwenyezi Mungu anataka kuwatesa, la, la'allahum yatadarraun, ili wanyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, waelewe ukubwa wa Mwenyezi Mungu, warudi katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ugonjwa wa korona ni mkubwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kafi na abda, anamtosheleza mja wake pale anapomuomba. Tuelewe kwamba kama tunavyouogopa ugonjwa wa korona, tumuogope maradufu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu zake. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, haikuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu Waislamu hali ya kuwa wewe Muhammad uko ndani yao. Aya, Muhammad kaishaondoka. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, haikuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu hali ya kuwa wanaleta istighfar, wanatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi aliyokuwa wameyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatowaadhibu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa, ni kipindi cha kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirishe kuomba dua katika swala zetu, tukithirishe kuomba dua katika nafsi zetu na familia zetu. Huenda dua zikawa ni ukombozi kwa walimwengu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alitufundisha dua. Yanapokuja matatizo kama haya au kabla hayajakuja, tujikinge na maradhi aina hii. Dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba na ndivyo wanavyotufundisha sisi leo Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwe tunajizoesha kuomba dua kwa kusema Allahumma inna na'udhu bika minal baras, Ee Mwenyezi Mungu, tunajikinga kwako sisi na ugonjwa wa mbalanga, wal junun, na wenda wazimu, wal judham, na maradhi ya ngozi, wa min sayyi'il asqam, na maradhi mabaya mabaya. Kila siku mtu aombe dua hii zaidi ya mara tatu. Lakini ndugu zangu, leo tunakumbuka sana kunawa mikono. Fika tu msikitini na nawa, mtu akija usinisalimie, nawa kwanza, lakini hamtu hajahifadhi dua hii. Hatuwezi kupambana na haya maradhi katika utaratibu huu tu wa kidunia. Maradhi haya tunapambana nayo kutokana na utaratibu wa kiimani. Unapoamka mtu asubuhi, wafundishe na watoto wako waizoee dua hii, Allahumma inna na'udhu bika minal judhami, e Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi na maradhi ya ukoma, wa minal baras, na maradhi ya ngozi, wa min sayyil asqam, na maradhi ya mabaya mabaya. Mwenyezi Mungu tunajikinga kwako na maradhi haya. Hizi ni dua ambazo unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hujaingia katika utaratibu wa pili, kutopeana mkono, kunawa mikono na sabuni, sijui kufanya nini. Huu ni utaratibu wa pili, lakini utaratibu wa kwanza ni muhimu zaidi ambao tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man qala, yeyote atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay, kwa jina la Mwenyezi Mungu, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambalo halidhuri kwa jina lako kitu chochote, fil ardi wala fis samaa, ardhini wala mbinguni, wa huwa samiul alim, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi. Thalatha marat, akasema dua hii mara tatu, lam tusibhu faj'atan, hatopatwa na jambo la kushtukiza. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyochukua mafundisho mengine kwa umuhimu mkubwa, tuchukue mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu zaidi, kwa sababu hizi ndio kinga hasa ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kujikinga njia ya kwanza na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, njia ya pili ndugu zangu Waislamu ni kufuata taratibu zilizowekwa na wataalamu wetu wa masuala ya afya. Tusidharau wala kuzipuuza kama ambavyo tunaona watu wengine wanapuuza taratibu hizo, ambazo kusema kweli kupuuza ni makosa makubwa katika wakati tulionao. Ndugu zangu, si wote tunafahamu kwamba nchi yetu ni maskini, haina miundombinu ya kupambana na maradhi ya korona. Tumeona nchi kama China, moja katika super power, ilivyoteseka mpaka kufanikiwa kupunguza maambukizi. Tumeona nchi kama Italia ni katika ulimwengu wa kwanza. Juzi tunamsikiliza waziri mkuu wa Italia anasema tumeshatumia njia zote za kawaida, iliyobakia sasa hivi tutegemee milango ya mbingu.
Anakusudia kwamba ije rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu 300 wanakufa kwa siku Italia. Sasa nchi yetu sisi huwezi kuifananisha na China au Italia, haina miundombinu kama waliokuwa nayo wao, lakini bado wanasema tuombe mbingu ifungue milango ili tupate rehema. Tusidharau, nchi yetu ni maskini, na kweli kama yataenea maradhi haya sijui tutakabiliana nayo vipi. Kwa hiyo tufuate taratibu zote ambazo tunapewa na wataalamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, tunashukuru kwamba serikali yetu imefunga shule, imefunga vyuo. Hili ni jambo zuri, lakini vile vile tujipambe na yale ambayo tunafundishwa na wataalamu wetu kwamba tunawe mikono kwa sabuni isiyo chini ya sekunde 30 wakati unanawa mkono, kama unavyotawadha. Sio unanawa tu mkono vidole vya juu hivi, unakuwa unajidanganya wewe mwenyewe. Kunawa kabisa mikono kwa sekunde 30 na kufikisha sabuni katika maeneo yote ya viganja vyako vya mkono, kwa sababu utakuwa hujidanganyi isipokuwa unajidanganya nafsi yako. Haya ni maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu wetu. Kutosalimiana kwa kupeana mikono. Tunajua kupeana mikono ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mnapopeana, Waislamu wawili wanapopeana mikono, dhambi zao zinapuputika kama majani ya mti. Katika wakati huu ndugu zangu Waislamu, kupeana mkono sio sunna tena. Inaweza kuwa ni madhara makubwa. Usimpe mkono unayempenda, kwa sababu unaweza ukampelekea maradhi ambayo umeyatoa katika sehemu nyingine. Tusalimiane kwa taratibu zingine, na Uislamu uko huru kabisa katika masuala ya kusalimiana kwa njia zozote zile. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu kujiepusha na kupeana mikono. Kujizuia kujiunguza katika mikusanyiko isiyokuwa ya dharura. Mikusanyiko isiyokuwa ya dharura, basi mtu asihudhurie, na akihudhuria basi ajitahidi kukaa mbalimbali, kusiwe na msongamano baina yao. Lakini vile vile kuwazuia watoto wetu majumbani mwetu wasiwe ni wenye kuzurura au kwenda katika michezo mbalimbali, kwa sababu lengo la kufungwa kwa shule ni kuto kuzuia maambukizi. Kwa hiyo wabakize nyumbani. Lakini leo utakuta shule zimefungwa, kuna watu wengine wamefungua matuition. Ukienda katika zile tuition unakuta watoto 40, 30 wanasoma. Sasa kuna faida gani? Kaa na watoto wako nyumbani, waangalie katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo tuangalie ndugu zangu hizi taratibu, tusije tukazikiuka, zitakuwa zina madhara makubwa sana katika jamii yetu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na hatua zilizochukuliwa na serikali za kufunga vyuo, mashule, lakini vile vile tunaiomba serikali ichukue hatua zingine za kudhibiti safari za kutoka mataifa ya Ulaya ambayo yameathirika zaidi, kufunga kabisa kambi za starehe za usiku, kununua mashine za kupimia korona kila mkoa na uwezo huo upo, kuvifutia kodi vifaa vyote vya kujikinga na korona kama hizi dawa, sabuni zifutiwe kodi ili kila mwananchi awe na uwezo wa kuinunua. Kutowakatia watu huduma za maji kwa makampuni ya maji, yani wajaribu kusahau kwamba kuna watu wanadaiwa, wache watu wapate maji, kwa sababu ukiwakatia utakuwa umewahukumu kifo katika madhara haya ambayo sisi tunayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni njia ya pili. Njia ya tatu ni ushirikiano baina ya sisi wenyewe kama wananchi. Ugonjwa huu haubagui, wote ni muhanga wa ugonjwa wa korona. Tukithirishe kutoa sadaka zetu, tuelekeze sadaka zetu sasa hivi katika vifaa tiba, katika vifaa vya usafi, kwa sababu ndio wakati ambao unahitajika sana. Tuelekeze sadaka zetu katika vyakula kwa familia ambazo ni maskini. Tuelekeze sadaka zetu kwa makundi maalum kama mayatima ambao hawana watu wa kuangalia. Tunajua sasa hivi mashule yamefungwa, watoto wote wamerudi nyumbani, lakini kuna watoto ambao walikuwa ni mayatima wamerudi katika vituo vyao, nani atakaoangalia? Mfano sisi vituo vyetu tumepokea watoto 60 kutoka boarding ambayo imefungwa ghafla bila taarifa. Kwa hiyo hao wanahitaji huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu Waislamu, makundi kama haya tuyatupie macho wakati tukiliendea swala hili la kupambana na maradhi haya ya corona. Ndugu zangu Waislamu, kuna matangazo muhimu ambayo tungependa kuyatangaza ndani ya hotuba yetu ya leo. Kwanza, ratiba yetu ya ibada ndani ya msikiti itabadilika. Msikiti wetu utafunguliwa wakati wa adhana. Inapoadhiniwa pale ndio msikiti unafunguliwa, na dakika 10 au chini hapo patakimiwa swala na pataswaliwa. Baada ya swala watu watapewa dakika 10 mpaka 15 za kuswali sunna na nyinginezo, lakini baada hapo msikiti utafungwa hadi swala nyingine. Na ni vyema watu wanapokuja msikitini tujizoeshe tabia ya kutawadha nyumbani, kwa sababu kwanza ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kama kuna dharura. Lakini vile vile Ni sunna kwa wanawake kuswalia majumbani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wakati huu wakina mama wakaswalia majumbani kwao. Lakini vile vile inapendekeza kwa watoto waliokuwa na chini ya umri wa miaka 12 wangebaki na wangeswalia nyumbani kutokana na hatari ambayo inaweza ikapatikana katika msongamano hii ambayo ipo katika nyumba za ibada. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunaswali tukisimama, tunajua kwamba tunaposimama hewa inapungua kwa sababu ujazo unakuwa ni mdogo katika msikiti wetu. Kwa hiyo tujitahidi tunaposimama tusibanane sana. Tufuate madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, tusigusane hasa. Yani kila mtu asimame amenyooka wima na mwenzake, sio mtu anamkanyaga mwingine mguu, lazima tufuate madhhabu ya Abu Hanifa, tuwe kidogo tuachiane masafa, tuwe mbalimbali ndugu zangu Waislamu, ili tuendelee na swala hizi za jamaa. Kinyume cha hivyo, ugonjwa ukienea kwa kasi, tutakosa fadhila za kukusanyika kama hivi, kwa sababu jamaa zitafungwa msikitini na ana haki ya kuifunga jamaa. Kwa hiyo tujaribu kufuata maelekezo hayo ili tuweze kufaidika ndugu zangu Waislamu na swala zetu za jamaa. Yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wa min al-junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika min juhdi al-bala wa darki ash-shaqa wa su'il qada wa shamatati al-a'da. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.